Kwa hiyo kundi la kwanza ni Sangwini, kundi la pili ni koreliki, kundi la tatu ni melankoli na kundi la nne ni fregmatiki. Sasa kila mtu lazima aingie kwenye kundi fulani. Kila kundi huwa lina tabia ambazo zinalitofautisha kundi hilo na yale makundi mengine. Kwa mfano, kwa haraka haraka tuangalie tabia za kila kundi. Kwa mfano, tuanze na tabia ambazo zinamtofautisha mtu mwenye haiba ya Sangwini na yale makundi mengine. Na tabia hizi ukiziona kwako wewe, ujue wewe ni Sangwini. Sasa hapa kwenye wale ambao wamepata somo nimeandika sifa nne tu au tabia nne, lakini kuna zingine nyingi ambazo sijaziandika hapa. Katika zile ambazo nimeziandika, nimesema Sangwini huwa ni mtu ambaye anaongozwa na misisimko kuliko kuongozwa na mantiki. Sangwini au mtu ambaye anaingia kwenye kundi la Sangwini, yeye ni mtu ambaye anaongozwa na mihemko, yani ni mtu wa matukio. Umewahi kuona watu wa matukio? Ikitokea jambo fulani rahisi sana kurespond. Yaani likitokea jambo fulani yani akasisimiwa tu, anaweza akatake riski kubwa ambayo baadaye anaweza kaja kuijutia. Sangwini ni mtu ambaye yeye anaongozwa na msisimko zaidi kuliko kuongozwa na mantiki. Yeye hakai chini kufikiria. Akishaenda labda ameenda kwenye kongamano kama hivi, alafu akasikia labda mimi hapa nikasema jamani, mimi ninahitaji milioni 5 kwa ajili ya kuendesha Sauti ya Matumaini pale Wapo Radio. Sangwini akisisimka anaweza akasema nitakupa yote. Alafu tukitoka, kama hajanipatia muda huo, tukitoka nikifika nyumbani nikampigia simu, anaweza kawa na sentensi tofauti kabisa na aliyotoa wakati wa kongamano. Kwa sababu yeye anaongozwa na mihemko zaidi kuliko kuongozwa na mantiki. Lakini yale makundi mengine hayako hivyo, yako tofauti. Sasa hiyo ni tabia ya kwanza ambayo Sangwini anaweza akawa nayo. Lakini tabia nyingine ambayo Sangwini anayo, Sangwini huwa ni muongeaji sana. Sangwini huwa ni mtu wa kuongea sana, anaongea sana. Yaani wewe unaweza kuongea neno moja, Sangwini akaongea maneno mawili matatu au matano. Sasa kwenye eneo la mahusiano, labda nichomekee hapo kabla hatujaendelea sana. Sasa kwenye eneo la mahusiano, na mara nyingi sana kwenye eneo la mahusiano, kama wewe unahusiana na mtu ambaye hapendi maneno mengi na wewe ukawa ni Sangwini, my dear, kama hautajua kwamba huo ni udhaifu wake, unaweza kugombana naye kila mkikutana. Kila ukikaa naye kuongea naye, mnaweza mkawa mnagombana. Kwa sababu Sangwini yeye anapenda aongee, anapenda kuongea, anapenda kuongea. Lakini kuna makundi mengine yenyewe si hayako hivyo. Na watu wengine unaweza kuanza kumlaumu mwenzako, wewe mbona huongei? Sio haiba yake. Sio haiba yake, hujajua tu. Wewe ni kweli unapenda kuongea, lakini mwenzako huwa kuongea sio kitu ambacho anakipendelea sana. Kwa hiyo Sangwini huwa ni watu wanaopenda kuongea kuliko makundi mengine yote. Lakini tabia nyingine ya tatu ya mtu mwenye haiba ya Sangwini, Sangwini sio mtu wa mipango. Sangwini huwa sio mtu wa mipango, sio mtu ambaye anaweka mipango kwamba nataka kesho nikiamka nifanye hivi na hivi. Mimi huwa ninaandika mpaka kwamba inapofika jioni huwa ninakaa chini naandika kwamba kesho nitafanya 1 2 3. Nitaenda kama kuna maeneo matatu nitaenda, naandika kabisa. Ila Sangwini sio mtu wa mipango. Na ndio maana kama wewe labda wewe ni binti, alafu ukawa unahusiana na mtu mwenye haiba ya Sangwini, unaweza ukashangaa siku unaingia room kwake ukashangaa jinsi palivyo, mpaka ukasema hii hapa ni mtu anaishi. Yaani unaweza ukashangaa unazikuta nguo ziko kwenye masufuria. Unashangaa kitandani zimewekwa sahani. Hata kama ni mtu ambaye ana room moja. Unashangaa yani vitu vimepangwa, yani haieleweki. Sangwini ndivyo alivyo. Hata kwenye kuvaa unaweza ukashangaa Sangwini akapiga labda akapiga suruali, akapiga shati ya blue. Alafu huku chini akapiga kitu cha ajabu kabisa. Yaani hizo kala ukiziangalia mpaka macho yanapata kizunguzungu.
Hajui kupangilia, yani sio mtu wa kupangilia. Sasa wewe kama unahusiana naye, unatakiwa kufanya sio kumrushia mawe, sio kumtupia vidongo, unatakiwa umsaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Yani unatakiwa umsaidie ajue kwamba okay, kumbe hivi nikifanya hivi wenzangu wana, kwa sababu unajua kwenye kitabu changu cha The Art of Public Speaking nimesema hivi, ignorance of the law is not an excuse. Kwamba wewe kuto kujua sheria sio kigezo cha wewe kuzivunja. Kwa hiyo kama wewe ni sanguine na wewe sio mtu wa mipango, usifikiri kwamba mambo yatakufuata hata kama hujayapanga, kwa sababu wewe ni sanguine. Unachotakiwa kujua ni kwamba mimi haiba yangu kumbe ni hii, na ili mambo yaweze kwenda vizuri inabidi nifanye hivi. Kwa hiyo unaamua kufanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sanguine sio mtu wa mipango, lakini sifa tabia ya nne, sanguine sio mtu mzuri kwenye uongozi. Sanguine sio mtu ambaye unaweza ukampa uongozi akafanya vizuri. Akipata uongozi anaweza akahitaji kusimamiwa pia, japokuwa yeye ni kiongozi. Sanguine huwa sio mtu mzuri kwenye masuala ya uongozi. Ni tofauti kabisa na mtu mwenye haiba ya koreliki. Mimi ni melankoli, lakini nikiangalia katika maisha yangu yote ya shule nimekuwa kiongozi, na nilipokuwa napewa uongozi nilikuwa nafanya vizuri, kwa sababu ni kweli sijazaliwa kwa uongozi, lakini ninaweza kufanya uongozi kwa sababu ya vile haiba yangu ilivyo. Na baadaye nitakapoeleza kuhusiana na haiba ya melankoli utajua kwa nini inakuwa hivyo, kwamba melankoli inakuwa rahisi yeye kufanya uongozi vizuri. Sasa hizo ni tabia nne za mtu mwenye haiba ya sanguine, lakini ziko zingine nyingi ambazo unaweza ukaziona. Sasa labda tuangalie mfano ya tabia za mtu mwenye haiba ya koreliki. Koreliki kwanza, huwa wao ni watu ambao yani wakati mwingine kama hujamjua kwamba ni haiba yake, unaweza ukasema kwamba sijawahi kukutana na mtu katili kama huyu. Koreliki ni watu ambao wanakuwa na hasira, na wakati mwingine anaweza kawa yuko, yani yuko tu hivyo kihaiba, yani ndivyo alivyo, ndivyo alivyozaliwa, ndivyo alivyoumbwa, anaonekana ni mtu mkali. Sasa kwenye kitabu nimeeleza sana kuhusiana na hii haiba jinsi ilivyo, lakini mara nyingi sana watu ambao wanakuwa na haiba hii ya koreliki huwa ni wanaume kwa sehemu kubwa sana. Huwa wanaume ndio wanaingia kwenye hili kundi, wanaingia wengi sana. Unaweza kuwa na wanawake 100, lakini ukakuta 90 wote wanaingia kwenye haiba, wale wanaume 90 wanaingia kwenye haiba ya koreliki, na wale 10 tu wakaingia, wanawake 10 tu wakaingia humo. Wanaume wengi wanaingia katika hii haiba ya koreliki, na ni kwa sababu ya kuna kemikali ya asili ambayo iko ndani ya mwanaume ambayo ndio inaongoza hii haiba ya koreliki, ambayo hiyo kemikali wanawake hawana. Na ndio maana kwenye kundi la phlegmatic wanaingia wanawake zaidi kuliko wanaume, kwa sababu ya ile asili ya ile kemikali ya asili ambayo inaongoza au inatawala katika eneo la haiba ya phlegmatic. Walionao hiyo kemikali ni wanawake. Kwa wengi sana wanaingia kwenye ile haiba ya phlegmatic. Sasa tabia ambazo zinaitawala haiba ya koreliki hapa nimeandika kama tabia 7. Nizipitie kwa haraka. Tabia ya kwanza ambayo unaweza kuiona kwa mtu mwenye haiba ya koreliki, koreliki ni mtu mwenye maamuzi ya nguvu sana na ya haraka. Koreliki ni mtu ambaye anaweza anaamua jambo kwa haraka. Yaani yeye hahitaji muda mwingi sana kutafakari jambo ili kuweza kufanyia maamuzi. Anaweza kuwa na maamuzi ya haraka sana na ya nguvu zaidi. Kwa nini ya nguvu? Kwa sababu akiamua, akifanya maamuzi amefanya, haumyumbishi. Mimi nishasema bwana, kama hawezi kufanya basi mimi nimeshasema. Huyo ni koreliki. Hahitaji, yani sio rahisi kupata muda kufanya naye discussion baada ya yeye kufanya maamuzi. Koreliki ni mtu ambaye anapenda kuongozwa na mantiki. Yaani sio sawa na sanguine. Sanguine akishasisimka tu, ukifanikiwa tu kumsisimua tu sanguine, tayari umepata kitu chake. Lakini koreliki yeye yuko tofauti. Anaongozwa na mantiki. Ah, umesema hivyo, okay. Okay. Ah. Kwa hiyo unataka nikupe 500,000. Ah, ni ya nini? Na hivi nikikupa hii nitakupa nyingine lini? Aha, kwa hiyo kila siku nitakuwa nakupa 500,000. Koreliki lazima, yani anaongozwa na mantiki, logic inamtawala zaidi kuliko msimko. Lakini tabia ya tatu, koreliki anaweza kuendelea kutekeleza malengo yake hata kama ya watu wengine yanaonekana kuwa bora kuliko yale ya kwake.
Koreliki tabia yake ilivyo, anaweza akaendelea kutekeleza vile vitu ambavyo amevikusudia kufanya, hata kama kuna mtu mwingine kaja na wazo zuri zaidi kuliko la kwake. Koreliki yeye anasimama pale pale kwenye yale mambo ambayo amezamiria kuyafanya, hata kama ya wengine yanaonekana kuwa ni mazuri zaidi. Tabia ya nne ni kwamba koreliki sio mwepesi kupokea ushauri. Sio mwepesi kwamba umemshauri jambo na alichukua na kuanza kuifanya. Lakini jambo la tano, koreliki ni kiongozi kwa kuzaliwa. Koreliki huwa ni mtu ambaye amezaliwa kuwa kiongozi, yaani ana asili ya uongozi. Jambo la sita, koreliki huwa ni mtu wa mipango. Koreliki ni mtu wa mipango zaidi, haongozwi na mihemko. Ni mtu ambaye anapenda sana kupanga, anafanya mambo yaliyopangwa zaidi, anapenda sana kupangilia. Lakini pia jambo la saba, koreliki ni mtu mwenye hasira. Koreliki huwa ni mtu mwenye hasira. Hapa niseme kidogo, kwa sababu ni kati ya mambo ambayo yanafanya watu wengi sana waweze kutofautiana. Koreliki huwa ni mtu ambaye yeye ana hasira. Ana kiwango kikubwa cha hasira. Na ndio maana kama wewe ulipokuwa mdogo, kama baba yako alikuwa ni mtu mwenye haiba hii, inawezekana ulikuwa uweze kukaa naye jirani. Na mara nyingi sana familia zenye wababa wenye haiba hii, unaweza kukuta baba akikaa sebleni, anakaa peke yake. Peke yake. Wengine watoto kama wapo wataenda kulala, au wataenda kukaa labda jikoni, au wataenda, lakini sebleni hawakai. Kwa sababu ni mtu ana hasira, afu anaonekana ni mkali. Anaonekana ni mkali hata kama hajakasirika, lakini anaonekana ni mkali mkali. Ndivyo alivyo haiba yake. Sasa kama uko naye mahusiano haumjui, inaweza ikawa yani ukaishi kwa shida sana. Lakini kuna vitu vingi sana kwenye kitabu nimetoa ushauri, nimetoa kama mambo 8 9 kuyafanya ikiwa unahusiana na mtu mwenye haiba hii ya koreliki. Sasa tuangalie tabia za melankoli kwa haraka pia. Hapa ni kwenye eneo la utangulizi. Hapa nimeweka tabia 10, nizisome kwa haraka, tabia 10 ambazo zinaonekana kwa mtu mwenye haiba hii ya melankoli. Jambo la kwanza, melankoli ni rafiki mwaminifu sana. Kwenye kitabu nimesema ukihusiana mtu mwenye haiba ya melankoli, hata kama ulikuwa unaumwa pressure, unaweza ukapona pressure. Kwa sababu melankoli yani ni mwaminifu sana. Ni mtu mwaminifu sana na ana tabia ya kuwa mwaminifu sana, hasa kwenye eneo hili la mahusiano. Anamkaribia flegmatic kwenye kipengele cha uaminifu kwenye eneo hili la mahusiano. Lakini tabia ya pili, melankoli huwa sio mwepesi kuanzisha urafiki au mahusiano, na ndio maana huwa anakuwa mwaminifu. Ukiona umefanikiwa kuanzisha mahusiano na mtu mwenye haiba ya melankoli, yani ujue hapo umeukata. Kwa sababu usitegemee kwamba kesho atakwambia no. Yani kwanza inamchukua muda mrefu. Yani haitokei kwamba nataka tayari. Inamchukua muda mrefu kuanzisha mahusiano. Na akianzisha mahusiano anayapa thamani kubwa. Thamani kubwa mno. Kwa sababu anakuwa mwaminifu. Akishaanzisha na wewe amemaliza. Nimeambia mimi ni melankoli. Na nilikuwa hivyo kabla sijajua kama mimi ni melankoli. Lakini baada ya kujua melankoli anakuwaje, alafu nikajiangalia na mimi, nikayaprove mambo haya. Kwa sababu mimi nakumbuka kwa bahati mbaya mimi wakati niko shule ya msingi nilikuwa na umri mkubwa kidogo. Sasa katika ile mazingira nikawa nafanya vizuri sana kwenye hisabati, nikawa nafaulu sana. Hakuna mtu alikuwa ananipita kwenye mathematics. Sasa kwa sababu ile kuna mabinti wawili wakatamani sana kuwa na mahusiano na mimi, kwa sababu najua kizazi hiki kina mambo mengi. Sasa watoto wanakuwa shule ya msingi tayari wameshaanza mambo hayo wanasema. Sasa baada ya kuwa nafanya vizuri, kuna mabinti wawili wakatamani sana kuwa na mahusiano na mimi. Lakini mimi ni kitu ambacho yani hakipo kabisa. Na kama nimewahi kumtesa mtu kwenye maisha, nafikiri wale niliwatesa zaidi. Kwa sababu walikuwa wananipa muda wao wote, alafu mimi siwapi hata dakika moja.
Hata kama tunaweza kukaa pamoja, lakini sina kabisa, yani sina, yani hakuna chochote ambacho najishughulisha nao. Nafikiri waliumia sana. Kwa sababu kati ya kitu ambacho kinaumiza kwenye mahusiano ni kukosa muda wa mtu ambaye unampenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa anachotaka kusema, nataka nikuonyeshe kwamba melankoli huwa ni mtu ambaye sio mwepesi kuanzisha mahusiano, lakini akianzisha mahusiano kwa tabia yake anayalinda na kuyaheshimu yale mahusiano. Jambo la nne, melankoli ni mwepesi wa kulia. Melankoli huwa ni mwepesi wa kulia. Anaweza akiumizwa na jambo akafanya maamuzi anayoyafanya kwa haraka yakawa ni ya kulia. Anapenda kulia, yani ni mtu mwepesi kulia kuliko haiba nyingine. Lakini jambo la tano, melankoli huongozwa na mantiki zaidi. Melankoli pia ni mtu ambaye anaongozwa na mantiki. Jambo la sita, hasira zake huwa ni za vipindi vipindi. Ni mtu ambaye anaweza kukasirika muda huu alafu zile hasira baadaye zikapotea. Anaweza kukasirika isimchukue muda mrefu sana akarudi katika hali yake ya kawaida. Ni hasira za vipindi vipindi, sio kama koreliki vile alivyo. Jambo la saba, melankoli ni mtu mkimya lakini mwenye msimamo. Ni mtu ambaye ni mkimya, sio mwongeaji sana, lakini ni mtu ambaye anakuwa na msimamo sana. Melankoli ni msimamizi mzuri. Melankoli huwa ni mtu ambaye anaweza kusimamia jambo vizuri. Jambo la tisa, melankoli huwa ni mwepesi wa kukwazika. Ni mwepesi sana melankoli kukwazika. Melankoli huwa ni mtu ambaye ni mwepesi kukwazika. Unaweza kufanya jambo akakwazika, lakini akakasirika na baadaye zile hasira zikapotea, mkaendelea vizuri. Jambo la 10, melankoli huwa ni mtu mwenye nidhamu binafsi. Melankoli huwa ni mtu ambaye ana nidhamu binafsi. Sio mtu ambaye hana nidhamu, ni mtu ambaye anakuwa na nidhamu. Na mimi jambo hilo nimelithibitisha pia kwenye maisha yangu. Jambo labda tuangalie pia na tabia za mtu mwenye haiba hii ya phlegmatic kwa haraka. Tabia ya kwanza, phlegmatic anapenda watu, anapendwa na watu. Phlegmatic huwa ni mtu anayependwa na watu. Nataka utofautishe kati ya phlegmatic vile alivyo na vile alivyo sanguine. Sanguine yeye akiingia mahali, hii sikuisema, akiingia mahali penye watu, hajawahi kufika hata siku moja, lakini anaweza akachukua dakika 2 akawa ameshawazoea wote. Yaani yeye ndiye anayewazoea wala aliowakuta. Unaweza kushangaa ameshapiga story, ameshapiga, ameenda pale, ameenda pale. Lakini wewe kwanza ndio kwanza unaangalia mazingira. Ah, kumbe hapa ndio Mikocheni B. Okay, kumbe hapa ndio Vine Church Tanzania. Lakini wakati huo Sanguine yeye kashaanza na story kabisa. Ah, kwa hiyo hapa, okay. Ameshaongea vitu vingi. Wewe bado unasoma mazingira. Sasa phlegmatic yeye huwa anapendwa. Sasa watu ndio wanakuja kwa phlegmatic. Ndivyo alivyo, ni mtu wa watu. Na unajua kwa nini huwa tunasema ni tunasema kwamba ni diplomatic man. Yaani ni mtu wa diplomasia sana. Yaani rahisi sana kuchukuliana na watu, lakini pia anapendwa na watu kwa sababu ni mtu mwepesi kusaidia watu. Yaani akisikia mtu fulani tatizo, rahisi sana kujitoa. Ah, una shida 5,000, hii hapa. Kwake ni kitu cha kawaida. Phlegmatic. Lakini choleric uipate 100 yake itakuchukua muda mrefu sana. Na hiyo sikuisema, lakini choleric ndivyo alivyo, sio mwepesi kwamba mtu apate matatizo alafu choleric ajisikie vibaya kwa haraka na kumsaidia, huwa inachukua muda mrefu sana. Lakini phlegmatic yeye ni mtu ambaye mwepesi kufanya hivyo. Jambo la pili, phlegmatic ni mtu wa amani sana, anapenda amani sana. Kwenye kitabu nimesema, lakini pia hapa niseme, phlegmatic anapenda sana amani. Sasa kwa mfano uko naye kwenye mahusiano, halafu wewe kila siku ukawa unamtoroka, unafanya vitu vya ajabu, yale mambo yakimuondolea amani. Phlegmatic anachokifanya hata kuuliza kwamba kwa nini sasa, anataka kuuliza mara ya kwanza, lakini hataendelea kung'ang'ania. Atakachokifanya atakaa pembeni, haendelei na wewe, anakuacha. Kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana amani, hapendi kuumizwa. Kwa jambo kama linamuumiza, anasema bwana, kwani shilingi ngapi? Endelea na mambo yako. Anakaa pembeni. Na ndio maana kitakwimu inaonekana watu wenye haiba ya phlegmatic ndio wanaoongoza kwenye kutoa na kupokea talaka. Bwana Yesu atusaidie sana.
Ndugu zangu, hivi mnajua kwamba mpaka kanisani siku hizi talaka sasa zimeanza kuingia? Sasa katika takwimu inaonyesha watu wenye haiba ya phlegmatic huwa ni wepesi kupokea lakini pia kutoa talaka. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao wanapenda amani zaidi. Wanapenda sana amani. Ni watu wa amani sana. Sasa sifa ya tatu au tabia ya tatu, phlegmatic hana mapenzi sana. Phlegmatic huwa sio mtu mwenye love affair. Yaani hawezi kuiona kwa haraka kwa mtu mwenye haiba hii ya phlegmatic. Melancholy yeye huwa anayo love affair, lakini anapenda sana sasa nikisema hiyo mtanifahamu, isiseme. Sio mwepesi kuomba msamaha. Phlegmatic huwa sio mwepesi kuomba msamaha. Tunaposema sio mwepesi kuomba msamaha, haimaanishi kwamba ni katili, lakini phlegmatic huwa ni mtu ambaye ana kaubishi fulani ambako kamejificha. Yaani anaweza kawa na kuna jambo fulani amefanya na anajua kabisa kama sio sawa, lakini bado atazunguka ili aonekane kama alikuwa sahihi. Kwa baada ya kusema Bwana nisamee, nisamee Bwana, yani nisamee. Na unajua kwenye kuomba msamaha huwa hutakiwi kutoa sababu. Ukishachelewa ukaomba watu, jamani naomba mnisamee nimechelewa. Lakini usafiri jamani, kulikuwa na umeshaomba msamaha imetosha. Yaani kwenye kuomba msamaha usiweke tena sababu, unasema tu Bwana nisamee, nisamee sana, nisamee. Sasa phlegmatic huwa sio mwepesi kwenye kuomba msamaha. Ingawa ni yake huwa sio mbaya, lakini ndivyo alivyo, ila kwamba hapendi, sio mwepesi wa kumwambia mtu Bwana nisamee. Jambo la tano, sio mwepesi wa kujitolea. Phlegmatic huwa ni mwepesi wa kujitolea. Kama kuna mahali panahitajika watu wajitolee na phlegmatic akiwepo hapo, inaweza ikawa rahisi sana yeye kujitolea katika hilo eneo. Lakini pia jambo la sita, huwa ni mwepesi wa kujitetea. Huwa ni mwepesi wa kujitetea sana. Phlegmatic ni mwepesi wa kuwa na maneno mengi ya kujitetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Hicho ni kipengele cha utangulizi ambacho nilikusudia nikiseme kabla sijaingia kuzungumzia kwa kina ule umuhimu wa kumfahamu mtu kihaiba.